Moja kati ya maneno ambayo ameyazungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe mbele ya waandishi wa habari leo Jumanne Disemba 10, 2024 kuhusiana na tathmini ya chama hicho kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, amesema nimesimama hapa leo Jumanne Disemba 10, 2024 kwenye kikao cha wanahabari kwa niaba ya kamati kuu ya chama chetu Chadema kufikisha kwenu taarifa fupi ya tathmini ya kamati kuu kuhusiana na kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Natambua kwamba chama chetu kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita kimepita chini ya tulichokiita mara nyingi bonde la uvuli wa mauti, kwamba wenzetu walio kwenye mamlaka walijaribu kila aina ya mbinu halali na haramu, na nyingi zikiwa za haramu, kuhakikisha kwamba wanauzika na kuumiza upinzani na demokrasia isishamiri katika nchi yetu. Mwaka jana tu 2023 ambapo hatimaye tulirejeshewa haki yetu ya kikatiba ya kufanya shughuli za kisiasa, na baada ya hapo tumeanza programu mbalimbali katika taifa ikiwemo kufufua upya misingi ya chama chetu katika maeneo mbalimbali ya taifa letu, kwani tulikuwa tumeporomoshwa kutoka kile ambacho kilikuwa nafasi kubwa ya mageuzi na nafasi kubwa ya Chadema katika uongozi wa taifa letu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Mbowe hii leo mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na vyombo vya habari. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.